Siku moja kuipima afya ya akili yangu.
Nakuja mbele zako kutaka majibu ya kitendawili ambacho kinautesa moyo wangu.
Familia ya Mr. Richard haiwezi kuwa na amani mimi nikiwa niko hai. Labda niwe nimekufa kama mamangu Tekla.
Mimi sikulazimishi tupashe kiporo. Unakumbuka tulikotoka, Makena?
Rose amepata ajali.
Wewe nani amekwambia kwamba mzee anakuita hapa nyumbani?
Unataka nini kwa shoga yangu? Labda tuanzie hapo.
Hivi ulishawahi kujiuliza? Unajua mimi na wewe hatuna tofauti yoyote. Hujawahi kujiuliza wewe ni mtoto wa ushuani, kwa nini upo uswahilini kwa muda unavuta bangi? Kuna tofauti? Kuna tofauti yoyote na mimi?
Belle, najua kukutana kwetu hakukuwa na mwanzo mzuri, na najua kwamba nilikukosea sana kule makaburini. Eh? Basi ndo umeamua kutengeneza chuki dhidi yangu jamani? Kama mwanaume niko hapa mbele yako, naomba unisamehe ili kuwe na amani kati yetu.
Simon, ondoka. Ondoka hapa, unafuata nini? Unasubiri nini? Eh?
Belle, na kama utanisamehe, je, tunaweza kuwa marafiki?
Simon, unataka nini wewe? Unataka nini? Unataka roho yake? Eh?
Simon, naomba ondoka. Simon, ondoka. Ondoka Simon. Simon, ondoka.
Moyo na machozi tele, macho yana machozi yasiyoisha, akili imeshindwa kufanya kazi, mwili umechoka, umedhoofika, najiuliza sipati majibu.
Asante kwa kupokea zawadi yangu.
Na imani ni kirafiki tu Mudi, au wazi kitu kingine.
Haunitaki kwa sababu ya lifestyle yangu, sio? Rose, mbona kwako mimi ni mpole tu. Nakupenda, na kuheshimu, na kujali. Kwa nini unashindwa kusikiliza hisia zangu?
Kuwa mema kwangu haimaanishi kwamba wewe ni mtu mzuri. Unahitaji kubadilika, Mudi.
Kwa hiyo nikibadilika utanipenda?
Sijasema hivyo na sijui. Kwa sasa sina hisia zozote.
Umefuata nini hapa? Anaendeleaje? Kwa nini usimuulize mama yake?
Sure. Mudi. Sure rafiki yangu anaitwa Mudi. Pia ni rafiki yake na Rose. Unaweza kwenda kupumzika ukatuacha niko naye hapa. Tamlinda Rose. Karibu.
Karibu sana bosi.
Asante. Naona ujenzi unaendelea vizuri, sio kama jana.
Ah, si unajua bosi, pesa ikiwepo ujenzi faster tu.
Vizuri. Sasa pesa hizi hapa, utaenda kuchukua vifaa ulivyoniambia. Si unajua mimi sitaki kuonekana kwenye maduka ya vifaa vya ujenzi.
Usijali bosi wangu, basi twende kakague mjengo wako.
Nimechoka, moyo umekata tamaa. Nimechoka, moyo umekata tamaa. Niliwekeza wema, mmenilipa ubaya. Niliwekeza sikia nyingine tena, sijapenda hiyo.
Sawa.
Turudie, twende, twende. Uko tayari? Sauti yangu tunaisikia leo iko sawa. Haya, twende. Nimechoka, moyo umekata tamaa. Nimechoka, Naona siwezi songa, nimechoka, moyo umekata tamaa, nimechoka. Unaona hiyo? Embu nisikize. Nimechoka. Hiyo ya juu.
Lakini nataka mkia.
Alright, sawa.
Hapo kwenye mkia sasa, sawa? Bado.
Nimechoka, moyo umekata tamaa, nimechoka.
Kojak, karibu.
Asante sana. Nimempata Jessica. Tulikuwa na ratiba ya date leo.
Jessica najua hilo.
Anajua tulipanga mchana. Anti, kuna tatizo?
Jessica hayupo na sijui amekwenda wapi, manake ameondoka hapa kabla hata jua halijazama. Je, umejaribu kumpigia hata simu?
Nilimpigia yeye sana lakini haipokelei sana, nikasema kwa sababu tulipanga nifike tu hapa.
Sikutarajia kama utakuja baby.
Baby, si unajua mimi nakupenda sana.
Naima, mimi ni mtu very complicated kwako. Alafu isitoshe mimi ni public figure. Alafu tena mume wa mtu, baba wa mtoto anaitwa Jessica, na Jessica ni rafiki yako. Upaswi kutilia manane sana haya mahusiano yetu. Usifanye hivyo.
Ni wewe huyu huyu unayeongea hapa sasa hivi. Wewe ndo uliniahidi mapenzi na uliniahidi familia, au sio wewe? Umesahau? Ndio maana ukampa mwanao cheo ulichoniahidi mimi, si ndio? Kumbe nia yako ilikuwa ni kunitumia, eh?
Naima, nakupenda sana. Sijawahi kumheshimu mwanamke yoyote wa kando kama anavyofanya kwako wewe. Naima, lazima ukubali kwamba mambo yamebadilika.
Naomba unyanyuke uondoke nyumbani kwangu. Sitaki kuongea na mume wa mtu. Wewe ni public figure. Nyanyuka uondoke nyumbani kwangu.
Baby.
Usinishike.
Unasubutu kunipiga mimi kofi wewe mtoto?
Samehe mpenzi wangu.
Yaani unanipiga kofi na kunifukuza kwenye nyumba ambayo mimi nalipa mimi kodi? Ha?
Wewe kwani hujaondoka? Ah? Unafanya nini hapa?
Kuna kitu nilisahau kusema Bella.
Ulisahau nini? Ulisahau kitu gani Simon?
Nakupenda Bella. Tangu nilivyokuona siku ya kwanza na juzi nilipopata nafasi ya kuona mwili wako, najikuta nashindwa kabisa kuzuia hisia zangu.
Yeah. Sijuti kukufahamu kwa yale mengi tulopitia. Nice to meet you. Mazuri sintoyasahau na mabaya yaloniumiza. Nice to meet you.
Nikianguka wewe waniinua, nikiruka kwa ajili yako napaa kama njiwa, nasema wewe ni Bwana, Yesu ni Bwana, wewe ni Bwana, Bwana wa mabwana. Yesu, Yesu, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Bwana wa mabwana. Yesu, Yesu, Yesu ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Baba, amina, amina.
Hongera, hongera sana.
Thank you. Najaribu kutengeneza kitu kidogo.
Sawa, uko sawa lakini
Yeah, mi niko sawa baba.
bwana, mdogo wako kagoma kabisa kufanya therapy. Alikuja daktari hapa kamfukuza kama mwizi
Samahani baba.
bila samahani.
Unajua, kwa maono yangu mimi, swala la therapy ni maandalizi. Kwa hiyo nilikuwa nadhani ingekuwa busara zaidi ingepata mtu kwanza wa kuzungumza naye, wa kumwelezea faida zinazopatikana endapo ataamua kufanya maamuzi ya kumwona mwanasaikolojia. Acha mimi nizungumze naye, nipe time kidogo.
Sawa, jambo jema.
Sawa.
Na.
Unataka kusikia kidogo? Eh? Unataka kusikia kidogo?
Ndio.
Umedhoofika.
Kojak, una tatizo gani wewe? Hii maana yake nini? Na kwa nini uko hapa muda huu?
Hakuna tena date. Jessica amenipanga nafika kwao hayupo baba.
Una maana gani unaposema hayupo kwao?
Baba, Jessica ana mtu mwingine. Makena ameshindwa kukwambia ukweli tu.
Pasta for my beautiful baby.
It looks delicious.
Umevuta sigara.
Sio sigara, ni bangi.
Hayo sio maisha, Liam. Hayo sio maisha, mdogo wangu. Acha kutumia kivuli cha maombolezo ya kifo cha mama kwa kuwewe kufanya mambo yako ya kishenzi. Hata mwenyewe angekuwepo, sidhani kama angefurahia kukuona kijana wake aliyekuzaa mzuri. Eh? Umeamua kufuata njia za shetani na umemkataa kabisa Mungu wako. Wewe ni bora zaidi ya Mungu. Kwa nini unaishi kishenzi? Kwa nini unaishi kama uliokotwa, huna wazazi wala hujui mafunzo wala humjui Mungu wala hujui dini inataka nini katika maisha yako wewe?
Bro, nakuomba tena, nakuomba sana usirudie tena kumtaja mama yangu mimi kwenye nasaha zako za kipumbavu.
Kuna wakati nilisota, mengi nikakosa, nikakata tamaa, siwezi kusonga. Nilipita kwenye shida, kusalitiwa na nilowapenda, nikapiga moyo konde, nikasema ni wewe, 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 ni wewe utanishindia. Ninasema ni wewe.